Asikubali. Mstari wa 5, kisha Esta akamwambia Hathaki, msimamizi wa nyumba mmojawapo wa mfalme, aliyemwagiza amhudumu Esta, akamtuma kwa Mordekai ili ajue mambo hayo na maana yake ni nini. Basi yule Hathaki akatoka nje na kumwendea Mordekai kwenye uwanda wa nchi mbele ya mlango wa mfalme. Naye Mordekai akamweleza yote yaliyompata na hesabu ya fedha ya Hamani aliyoahidi kulipa katika hazina ya mfalme ili Wayahudi waangamizwe. Pia akampa na nakala ya andiko la mbiu ya kuangamiza iliyotangazwa Shushani, ili amwonyeshe Esta na kumweleza hata amwagize aingie kwa mfalme kumsihi na kumwombea watu wake. Basi Hathaki akaja akamwambia Esta maneno ya Mordekai. Ndipo Esta akasema na Hathaki akamtuma kwa Mordekai kusema, watumwa wote wa mfalme wanajua sana, na hata watu wa majimbo ya mfalme, ya kwamba mtu yeyote akiwa mwanamume na mwanamke atakayemjia mfalme katika ua wa ndani, wala hakuitwa, kuna sheria moja kwake, ni kwamba auawe, isipokuwa yeye ambaye mfalme atamnyoshea fimbo ya dhahabu ili aishi. Wala mimi sikuitwa niingie kwa mfalme yapata siku 30. Basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esta. Mstari wa 13. Naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esta jibu la kusema, wewe usijidhanie ya kuwa utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote. Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapotokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa nyumba ya baba yako. Walakini ni nani ajuaye kama wewe hukuujia ufalme kwa ajili ya wakati huu? Unaweza ukaketi. Bwana Yesu asifiwe. Kukusimamisha ni heshima. Taifa la Israeli, wakati Ezra anasoma maandiko, ukisoma kwenye ile Nehemia sura ya 8 na wanahistoria wa Agano la Kale, wanasema walikuwa wanasimama robo nzima ya siku, masaa 4, na walipokuwa wakisoma ile Torati ya Musa, kuna miujiza ilikuwa inatendeka. Shida yetu sisi wa Pentekoste tunalizoea neno. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ukilisikia neno la Mungu heshimu sana. Kichwa cha ujumbe wetu kinasema kutoa ni swala la moyo. Kutoa ni swala la moyo. Kuna msemo wa Kiswahili unasema kutoa ni moyo, usambe si utajiri. Yaani kutoa ni moyo na wala haifungamani. Usambe maana yake kutokufungamana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kutoa ni swala la moyo, wala si utajiri, wala haifungamani na utajiri. Habari tuliyoisoma ya Esta ni habari ambayo inafahamika miongoni mwetu kwa watu wengi sana, na ni hadithi ambayo tumeizoea, tumeisikia. Bahati Bukuku ameimba waraka wa amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitu ambacho tumekisoma, tukirudi kwenye wakati ule kilipoandikwa, haikuwa historia nzuri kama leo. Wayahudi wanapaswa kuuliwa kwa sababu ambazo tunazifahamu, na Hamani ndiye mshtaki wao. Mordekai mjomba wa Esta anapopata zile taarifa ya kwamba wanapaswa kuuliwa, Tutaangamia, ila Mungu atachipusha mtu mwingine wa kutusaidia, ila sio wewe. Anamtia moyo kwenye mstari, lakini nani ajuae ya kwamba ukujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huu? Nani ajuae ya kwamba huu malkia wako sio kwa sababu wewe ni mzuri, na yuko sahihi Mordekai. Ukisoma vizuri kwenye habari ya Esther, neno lilipotumika Esther akielezewa uzuri, Kiebrania inaitwa Amasaya, maana yake uzuri. Zungumzia Yakobo na Esau, wala hawajatenda neno jema wala baya. Yaani Yakobo na Esau wakiwa bado hawajajua jema wala baya, ili lisimame kusudi la Mungu la kuchagua, si kwa sababu ya matendo, bali kwa sababu ya nia yake aitaye, yaani nia yake Mungu. Aliambiwa hivi, mkubwa atamtumikia mdogo, kama ilivyoandikwa, nimempenda Yakobo bali Esau nimemchukia. Mstari wa 14. Tuseme nini basi? Kuna udhalimu kwa Mungu? Hasha! Maana mwambia Musa, nitamrehemu yeye amrehemuye, nitamhurumia yeye nimhurumiaye. Basi kama ni hivyo, si katika uwezo wa yule atakaye wala yule apigaye mbio, bali wa yule arehemuye, yaani Mungu. Chochote ulicho nacho, fedha, mali, cheo, madaraka, chochote kitaje, uzuri wa muonekano, sio wewe uliyechagua, ni Mungu aliyetoa, kwa sababu yeye aliamua kukupa wewe. Sio kama unanielewa mtu wa Mungu. Daudi anafika mahali umani wake anasema, Mungu, mimi ni nani hata ukamwaidia mtumishi wako? Kwa lugha nyingine, ulikuwa na uwezo baada ya Sauli kuharibu, ulikuwa na uwezo wa kumchagua mtu yoyote kuwa mfalme wa Israeli, na wala Mungu usingehojiwa, lakini mimi ukanichagua mimi. Daudi anafika mahali anasema, mimi ni nani? Mimi ni nani? Biblia inasema naye akaingia akakaa chini, akasema mimi ni nani? Akipiga kifua chake, anatambua kwamba kuna watu. Haleluya. Nisikia nikwambie, hiyo akili ulio nayo, huo ufahamu ulio nao umetoka kwa Mungu. Na kuna watu hawana, usizani ukawashangaa. Sio kwamba wamefanya baya, Biblia imetuambia kwenye Warumi, sio kwamba wametenda, ni Mungu tu aliamua. Yule Mungu aliyemfanya mwingine akafeli na mtoto mwingine, hata wa kwako pia anaweza akafeli, na wala hakuna baya. Haleluya. Ni neema za Mungu, ni rehema za Mungu. Amboni Masoko kwenye wimbo wake mmoja anasema, katika yale yale ambayo wengine yanawaua, sisi tunaimarishwa katika majaribu. Ndoa yako inaweza ikapita majaribu. Ndoa za wengine wakipitia tu jaribu kama la kwako, ziko chali, washatalikiana huko, lakini ya kwako inapita, sio kwa sababu ya ujanja wa elimu, sio ya mafundisho ya ndoa, ni neema ya Mungu iko ndani yenu. Neema iko juu yako. Neema. Hallelujah. Hallelujah. Neema. Chochote ulicho nacho ni kwa sababu ya neema. Na ukitambua ni neema, unachotakiwa kufanya ni vitu viwili tu. Cha kwanza ni kuwaheshimu wengine. Usitumie kilicho nacho kumuumiza mwingine kwa namna yoyote, kwa sababu hukukiomba. Na wala usiseme sinafanya kazi sana ndio maana nimepata hela nyingi. Ngoja nikwambie, kuna watu wanafanya kazi zaidi ya wewe alafu ndio wanalipwa kidogo kuliko wewe. Na ndivyo kanuni ilivyo, anayefanya kazi sana alipwi sana. Si nguvu, si hekima, si busara, neema. Cha pili unachopaswa kufanya ambacho kimekuwa kikinenwa toka mwezi wa kwanza, wa pili na watatu, nilikuwa wakati najiandaa najaribu kuyapitia mahubiri yote yaliyohubiriwa hapa siku za Jumapili. Kama tukifanya muktasari mfupi, kulikuwa na dhima, malengo makuu mawili. Lengo la kwanza lilikuwa ni utumishi kwa namna mbalimbali, na lengo la pili lilikuwa ni kujipanga na mwaka mpya na kutarajia makubwa kwenye mwaka huu. Kama tukifanya summarization, tukifanya muktasari wa zile jumbe zote, tunapata jumbe za namna hizo mbili. Kwa leo tufanye, tujenge sasa, tumalizie, tufanye finishing wa nyumba yetu. Kwa cha pili ni kumtumikia Mungu. Kuna aina mbili za utumishi. Kuna aina mbili za utumishi. Utumishi wa kwanza ni utumishi wa kuhudumu huduma Power, vipawa vya kiroho moja kwa moja kwa watu, kama hivi ninavyohudumu hapa, watu wa timu ya kusifu na kuabudu, kwaya, unahudumu huduma za kiroho moja kwa moja. Huu ni utumishi wa Mungu. Aina ya pili ya utumishi ni utumishi ambao umegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu A, unawahudumia wale wanaohudumu huduma za kiroho. Ili mtu aweze kuhudumu vizuri, anahitaji ufahamu na mazingira yaliyo mazuri. Sasa ili aweze kuhudumu vizuri, maana yake wewe unahusika kumtengenezea mazingira yake yawe vizuri ili aweze kuhudumu. Kwa chochote unachokifanya nacho ni utumishi, ni huduma katika kumhudumia. Mfano, inawezekana unamhudumia mchungaji. Inawezekana tu unapofika kazi yako unasema mimi wajibu wangu utakuwa kuhakikisha tu ofisi ya mchungaji Jumatatu mpaka Jumapili ni safi. Nitafika, natoa muda, nasafisha ofisi, naendelea na ratiba zangu nyingine. Unachokifanya unamhudumia, unawahudumia wachungaji ili wao wakifika wasiwaze ofisi imekaa vibaya, sijui, yaani kila kitu kiko, ili moja kwa moja aingie kwenye ile kazi. Huo ni utumishi. Kuwahudumia praise and worship. Wametoka kama hivi, wanaenda kunywa chai, kuhakikisha chai yao iko vizuri, ili warudi tena waweze kuendelea na utumishi. Kwa kuna kuwahudumia wale wanaohudumu. Hiyo ni sehemu A. Sehemu B, aina ya pili, Kiswahili kizuri ni huduma za masaidizano, ambazo humu ndani yake zimegawanyika katika namna mbili. Kuna huduma za masaidizano katika mwili wa Kristo, yani kumsaidia binadamu mwenzako mwenye changamoto. Unatafuta namna ya kuwa baraka kwake, namna ya kufanyika baraka kwa mtu mwingine. Mungu ni pendo na pendo ni kuwapenda watu. Unapowahudumia wengine, unapofanyika kufanya mazingira mazuri kwa watu wengine kwa namna yoyote ile, maana yake ni utumishi. Sio kama mnaelewa watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Mfano, kuna vitu wala havihitaji mafunuo ya roho. Naomba mniwie radhi, akili yangu kidogo imevuruga na mambo ya afya afya, kwa kuna vitu unaweza ukatamka. Esther alikuwa na uzuru mwingi. Alikuwa anatoa sababu kwamba mimi wakati wangu haujafika. Kama wewe ambavyo unaweza ukatoa uzuru ukasema bwana mimi sina muda, sina hiki. Si kweli. Mara nyingi watu wanaosema hawana muda ndio watu wapiga stori wakubwa. Kweli kabisa, sio watu wenye mipango. Kwa sababu utumishi ambao tunauzungumza hapa, sizungumzi masuala tu ya fedha, nazungumza vitu vidogo vidogo. Nilikuwa ibada ya kwanza nikamwambia mimi nimekuwa mchungaji sehemu tofauti. Ya, ndio mdogo, Mungu akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Ni kanisa la kwanza. Kanisa la kwanza, tupunguze kidogo sauti. Yaani leo tumekaa wanaume na mandevu yetu na wamama na sketi zetu, alafu wawe watu wa Mungu, watumishi wa thamani ndio wametumikia hili kanisa. Kiukweli mimi hii nidhamu nimeikuta Zinga. Ningekuwa Usumani ningesema limna batali, yaani mko juu. Yaani hata mwenyewe nawashangaa, siwaelewi. Yaani baba, katika vitu vyote nimeshindwa kuelewa hivi, na sitachukua hili somo hata nikiondoka Zinga. Yaani katika masomo ambayo nimegoma kuyabeba ya Zinga ni hili. Hili ni gumu kulimeza. Wababa, hili ni gumu. Full stop. Tungekuwa kwenye Waebrania tungesema sela, tumeweka hapo tupumue kwanza tuendelee mambo mengine. Tumikia na kutumika ni rahisi tu. Ni rahisi. Hatutumiki nje ya vile tusivyo navyo, tunatumika katika vile tulivyo navyo. Kwa maana ya ujuzi, kwa maana ya muda, kwa maana ya nguvu, kwa maana ya elimu. Tumia kile ulicho nacho. Hakuna ambacho kinatufaa Nje kinavaa kanisani hakivai. Tunakuhitaji. Tunakuhitaji kwenye mkutano kwa sababu wewe ni mwanaume una nguvu. Ukisema mhasibu mzee, tuna mahesabu hapa, yule mzee wa watu sio mhasibu. Njoo msaidie, mwambie baba, I am available. Mimi nachotaka ni masaa 3 tu, niwape expertise yangu ya kihasibu. That's all. Bwana asifiwe. Mtumishi wa Bwana kule kwenye mkutano kuna wiki security nyingi sana. Yaani kwa position vijana unaona kaa hapa, kaa hapa. Kwa kudumu. Usijizanie utakufa. Kwa chagua eneo moja. Na wala sio lazima ichukue muda. Naelewa wengine hata mimi katikati ya wiki sio kwamba siku zote nipo. Lakini kuna vitu unaweza kwa muda mchache ule ukawepo ukavifanya kwenye nyumba ya Mungu na utaziona baraka za Mungu. Cha pili, nimeshataka uelewe. Fanya kwa kudumu. Kornelio anaambiwa sadaka zako zimefanyika ukumbusho kwenye ile mataifa. Usio unafanya leo huduma fanya kwa kudumu, consistently, fanya kwa kudumu, endelea kudumu, ukifanya hiko kitu ndipo utakapouona mkono wa Bwana. Sio unagusa leo na kuondoka. Endelea, limiliki kuwa kama Mama John yule wa kanisani hapa. Yaani asipokuwepo Mama John utajua tu kuna mazingira hayatakaa sawa. Unajua leo Mama John hayupo. Imiliki ile huduma ili uone mkono wa Bwana. Kama ni maombi basi kaa mahali unaomba. Sio tu siku moja kesho umeomba. Waombee watu wa Mungu kwa kudumu, endelea. Si una muda basi huko ukiwa kwenye biashara yako omba. Mbona uombe wewe unapiga tu umbea na kumwangalia Diamond? Kwani ni ukweli muda wote kunakuwa na wateja pale dukani? Ukweli mtu wa Mungu? Ukweli kwenye ile ofisi hakunaga hata muda dakika 10 za kwenda kujisaidia? Ni kweli? Tuache uongo wa nafsi zetu. Haleluya. Naelewa ni maneno mazito, lakini kuna wakati lazima tuambiane ukweli. Kupakana mafuta haitakusaidia mtu wa Mungu. Naomba usimame. Naomba praise and worship. Oh, kwa sababu hawapo, naomba mratibu basi na mke wako. Uzuri bwana, ukioa fanya mtoto kutoka. Nataka tukamwabudu Mungu. Nataka tuombe. Hebu ungalipo kwenye uwepo, funika macho yako. Ni eneo gani hilo ambalo umelitafakari ndani ya moyo wako kwamba funika macho yako? Tayari kutumika wala hatutakuhukumu, usijisikie vibaya. Inawezekana sio leo, lakini kuna eneo ambalo unasema hili naweza nikamtumikia Mungu. Nyanyua mikono yako miwili juu. Kutumika wala hatutakuhukumu, usijisikie vibaya. Inawezekana sio leo, lakini kuna eneo ambalo unasema hili naweza nikamtumikia Mungu. Nyanyua mikono yako miwili juu. Mchungaji kiongozi wakati anasogea tena kukuombea.
Wapendwa, naamini kabisa kulingana na ujumbe huu, kila mtu ana nafasi ya kutumika mbele za Mungu. Kitabu cha Mathayo sura 25 mstari wa 14 hadi 30 anazungumza kwa habari ya talanta mbalimbali. Mwingine unaweza ukawa mwanasifa, mwingine mwombaji, mwingine unasapoti maono ya kanisa kwa kutoa fungu la kumi, michango na kusapoti kile changamoto mbalimbali kama ni maiki, mikutano, kadhalika kadhalika. Tunahitaji kila mmoja, usikae kama mpitaji, usikae kama mgeni, bali ukahusike. Naomba kila mtu jiombee Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu hai, naalika roho ya utumishi kwa kanisa lako, naalika roho ya kujitoa kwa kanisa lako, naalika roho ya kujidhabihu mbele zako, mfalme wa falme. Asante kwa sababu ya mtumishi wako umemtumia kutukumbusha vitu masaji, mfalme wa falme Bwana. Wewe ni Bwana Mwokozi wa maisha yetu, baba yangu na Mungu wangu Bwana. Wasaidie wanawake, wasaidie wanaume, saidia vijana, saidia mabinti, saidia watoto wa kiume na kike Bwana. Baba, hata mchana wa leo kama ulivyotukumbusha Bwana, tuwe na mwanzo mpya Bwana wa utumishi, tuwe na mwanzo mpya wa kujidhabihu mbele zako katika jina la Yesu mwana Mungu hai. Baba, tuondolee roho ya kujihurumia. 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 Tuondolee ubinafsi katika maisha yetu Bwana. Wewe ni Bwana Mwokozi wa maisha yetu, mfalme wa falme Bwana. Tusaidie Mwokozi. Kitabu cha Yeremia Bwana kama inavyosema, amelaaniwa mtu yule aifanye kazi ya Bwana kwa ulegevu. Tuondolee ulegevu kwenye kutoa, tuondolee ulegevu kwenye maombi, tuondolee ulegevu kwenye kufanya usafi wa kanisa, tuondolee ulegevu Bwana kwenye kujitoa kwenye mambo yako Bwana. Baba, nakuhitaji kwa sababu unaweza. Baba, nakuhitaji kwa sababu unatosha. Baba, nakuhitaji kwa sababu unastahili. Baba, tusaidie, tuwezeshe mfalme wa falme, sababu Bwana wewe ni Mwokozi na Mungu ni msaada. Baba, uinuliwe, utukuzwe, sababu unaweza, unatosha. Katika jina la Mungu Baba, Roho Mtakatifu,